E bwana, vita ya Diva the Boss na Niffer bado inaendelea. Ile vita ambayo Diva the Boss na Niffer walitupiana maneno kisa Alikiba. Diva the Boss akasema kuwa Niffer alimtumia mimeseji kibao akimuomba ajaribu kumbembelezea Alikiba ili wawe wote kwenye mahusiano. Diva anasema Niffer alimuhonga sana Alikiba. Niffer anasema kuwa anamuhongaga sana Alikiba, lakini Alikiba ndo hivyo. Alikiba hamtaki Niffer. Kwa hivyo Niffer akaamua kumtumia Diva the Boss kuwa kwa vile yeye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Alikiba na sasa wameshaachana, alafu amekuwa kama mshikaji, basi Diva amsaidie kumbembelezea Alikiba ili awe na Niffer, lakini ndo hivyo. Diva the Boss akasema Niffer endapo atajaribu tena kumuongelea tena, basi ataanika siri zake nyingi tu, nyingi za kutosha. Anasema bwana hamtaki, lakini Niffer ndo hivyo, ameshang'ang'ana kweli kweli, amemuhonga sana Alikiba, ameshajihangaisha sana, anashinda Tabata, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, bwana hamtaki. Sasa Diva bwana, kama tunavyojua ugomvi wake waga hauishi. Ameanza bwana hajakoma kumzungumzia Niffer kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambako kuna huu ujumbe hapa anasema mental health is real, mwambieni mdogo wenu apate msaada haraka sana, bwana hakutaki kujitongozesha tu masaa 24, unaanza vamia vamia watu ambao huwezi hata kubato nao, maana nina siri zako nyingi tu za kuniomba nikubembelezee kwa bwana, siamini. Alafu bwana akaniambia hakutaki, una misifa sana, yani wahovyo, kimbelembele tu, kila kitu wewe tu, kiherehere kimekujaa, na juta kwa nini nilikupa kopo la maji utawaze. Anasema ushamba mzigo sana, yani aibu imekupata, huna shogangu, yani watu wanakujua in and out, kwa kipi na utaira wako hujifunzi tu. Lo, schizophrenia ni ugonjwa gani huu? Anasema inakusumbua si bure, kajisafishe ukoo, maana aliyekuwa bwana wako anasema hakutaki sababu unatema hatari. Jamani, haya ni maneno kweli ya kuambiana mitandaoni? Tena wanawake kwa wanawake, jamani, mbona maneno ya aibu sana haya? Anasema najuta kwa nini nilikupa kopo la maji utawaze, ushamba mzigo sana, yani aibu imekupata, huna shogangu, yani watu wanakujua in and out, kwa kipi na utaila wako hujifunzi tu. Schizophrenia inakusumbua si bure, kajisafishe huko, maana aliyekuwa bwana wako anasema hakutaki sababu unatema hatari. Anasema sipendi mazoea na watoto mimi. Anasema jifunze kuchamba kwanza kabla ya kujichekesha chekesha kaa kenge wapogwe wapongwe. Anasema koma kunizoea mwana Isaya wewe, sina uzungu huo, yani nitakula na wewe sahani moja, bampa tu bampa, yani nitakunyosha ili ukome kuvamia vamia watu ambao hawana tatizo na wewe. Sasa hicho kierere chako kaa kuku mwenye kideli. Anasema nitakunyosha, kazi kujitongozesha, aibu huna, bwana hakutaki, hutakiwi. Kuna mwanaume anataka mwanamke tahira kama tahira kila kona yupo. Anasema yani mimi ni nitakuchoresha ukome kunizoea, sitaki shobo. Jifunze kuchamba kwanza ndo unizoee. Ukiona nimepostiwa unawashwa UTI, kujichekesha chekesha tuka kaka haba wapongwe. Anasema fanya mambo yako bwana, acha wivu na roho mbaya. Ukiona mtu anauza vipodozi unawashwa UTI, lazima uanzishe kwamba unawashwa UTI, lazima uanzishe bifu na watu. Mimi sifanye biashara kwa mabifu aisee. Nina mipango yangu ya kushirikiana na wanawake wenzangu, sio wewe. Kishubuti, kutwa unatafuta kuongelewa. Anasema kwani huwezi fanya biashara zako bila kutafuta matatizo na wengine? Kwanza mke mwenzio ana jistiri sura anayo, alafu Mwarabu ana nywele mpaka Makalioni ni mzuri balaa. Wewe sasa kujichetua tu, attention seeker, kuangaika kila kona. Asa we kichwa chako kila mtu anakijua, tahira kwelikweli. Anasema mimi sio saizi yako na huna utoto, unakaribia miaka 30, una 29, una udogo gani wewe? Umeona za kila aina, mtoto utakuwa wewe. Usinizoe bwana, mimi sio kama unaochambana nao. Mimi sihitaji cheap publicity, nikome. Alafu mimi nachambana na wewe, mimi ni mtu wa Tanga, usinizoee kuniletea upumbavu wako akili. Nimekublock kwa sababu sitaki mataila katika peji yangu. Utaila wako wafanyie familia yako, mimi sio. Koma na ukomae, nitakuchamba ushangae. Anasema nilikuwa na kuonea, na kuona una akili na kutetea, kumbe umbwa kabisa. Sasa nipo nitakuonesha kwamba hii namba ni chafu. Anasema sikukalii kimya sababu huna cha kuniogopesha. Anasema nikae na kuogopa wewe kwa kipi? Chezea wengine bwana. Anasema haya basi, bwana hakutaki, hata uonge nini hakutaki. Anasema hasira zako za kutopostiwa challenge usiniletee mimi, kwa sababu Niffer anafanya sana challenge za Alikiba. Anasema usiniletee mimi. Kwanza ungemuona mwanamke wake shogangu ungeacha shobo. Yani ni mrembo wi. Anasema mkiona mtu yuko kimya na mambo yake mnaanza kumchokonoa aongee. Umeanza asa nitamalizana, kwamba nitamaliza, kwamba umeanza asa nitamaliza, hutoamini my dear. Nakuja vizuri mno. Utaenjoy, nitakufurahisha. Anasema si unataka kiki? Anasema nitakupa ambazo nitakuchoresha, kwamba nitakupa ambazo zitakuchoresha, maana huna la maana, kwamba maana huna la maana, wahovyo kabisa wewe. Yani zumbukuku, ulimwengu uko huku.